Niwakaribishe wote ambao ninyi mnafuatilia kupitia mitandao mbalimbali. Tuko kwenye kanisa la Uzima katika Neno hapa Malamba Mawili, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo karibuni tushirikiane pamoja. Nimekuwa nikizungumza juu ya miungu ambayo inasumbua watu, na tumeona jinsi ambavyo miungu inaweza kumpiga mtu, inaweza kumwangamiza mtu, na hii inaangamiza vitu vingi. Inaweza kuangamiza maono, vipawa, familia, uchumi. Lakini pia miungu inaweza ikamfanikisha mtu, inaweza kumfanya mambo yake yakawa mazuri. Na tunapoangalia miungu tunaangalia pande zote mbili. Mungu wetu ndiye Mungu na miungu ni viumbe vilivyoumbwa na vinaigiza na vyenyewe kutaka kuchukua nafasi ya Muumba ili viweze kupewa ibada, kutegemewa na kusujudiwa. Na yote haya yanatendeka kutokana na kiumbe mmoja aliyeasi mbinguni, Ibilisi. Alipokuja katika uasi wake, yeye huwa yuko nyuma ya vitu, nyuma ya vitu, na kwa sababu hiyo huweka matokeo kwenye mambo ambayo watu wameyaamini, ili waamini kumbe kitu hiki kimenisaidia, kumbe mlima huu nilipoenda kuweka mambo yangu nimesaidika, kumbe mto huu unaleta miujiza, kumbe mti ule una miujiza. Kwa hiyo huwa anakuwa nyuma ya vitu. Kwa hiyo leo nataka tu, jana tuliangalia mlango ambao miungu huingilia, tukaangalia tukaona ni mmoja wapo ni sadaka na vyakula ambavyo vinatolewa kwenye mfumo wa sadaka, na vinaweza kuwa katika mfumo wa sherehe, lakini ni kama mtoaji au mwenye sherehe ile ana nia ya uibada kwa miungu. Wewe unaweza kukaribishwa kama sherehe, lakini yule kama amepata maongozo kwamba alika watu, pika chakula, basi ile miungu mnapokula inamtimizia haja za yule aliyeitafuta kwamba mafanikio yake yapitie vyakula. Leo naenda kuongea kidogo sana kile nilichokibakisha jana. Nilikwambia kuna kipengele nilikibakisha kidogo tu, lakini kipengele kile nitatoa pia mwongozo wa jinsi ya kufanya wiki ijayo, ambayo itakuwa ni wiki ya kukutana na mtu mmoja mmoja na kwenda kwenye maeneo ya kina, kwenye mambo ambayo yameshikilia na kusumbua na kukwamisha mambo yake. Kwa hiyo nitatoa mwongozo wa jinsi ya kufanya hivyo. Leo tutaangalia msingi wa maisha ya mafanikio, msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3.
Neno la Bwana. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Inatosha hapo. Misingi ikikosewa, hata kama wewe ni mwenye haki, haitakusaidia. Kama misingi ikiwa imekosewa, kama unajenga juu ya mchanga, juu ya tope, hakuna msingi, basi maisha lazima yajengwe kwenye msingi. Mafanikio yoyote lazima yajengwe kwenye msingi sahihi. Kama utajenga maisha kwenye Msingi potofu, bidii yako na juhudi ya kuwa mwenye haki, ya kujaribu hata kuacha kutenda dhambi, unaweza ukawa mtakatifu aliyekwama kimaisha. Unaweza kuwa mtakatifu ambaye hana mafanikio unayoyatamani hapa duniani, lakini ukayapata tu, ukapata utakatifu. Kumbe msingi wa mafanikio katika maisha una umuhimu zaidi, una umuhimu zaidi. Wasomi wa vyuo mbalimbali wamejaribu kufanya utafiti na kuleta maana kadhaa za kimaisha. Wanasema maisha ni kutafuta mahitaji yako muhimu, ni kutafuta mahitaji, ni kupata mahitaji yako: nyumba, chakula, mavazi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo maisha katika dunia hii, dunia imegeuza, imeweka msingi ambao ndio unafuatwa actually, na hata kwenye vyuo yanafundishwa hayo basic needs. Ujifunze basic needs, mahitaji muhimu lazima uhakikishe unayapata. Kwa hiyo dunia imeweka msingi wa maisha kwenye vitu, kwenye vitu. Ndio maana kutana na mtu ambaye ulikuwa naye zamani, kitu cha kwanza tunaulizana maisha, mambo yako yako vipi? Umeshajenga? Ukimwambia nimejenga, atakwambia ah, hongera bwana, mambo yako sio mabaya. Ukimwambia nina gari kidogo, atakwambia mambo yako yamekunyokea. Atauliza elimu yako ulionayo, atauliza mahusiano kwa maana ya familia unayo, watoto. Hayo ni mambo yanayotutengenezea vigezo kuwa ndio kipimo cha mafanikio fulani ya mtu, ambayo pia ni kweli ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lakini sasa katika upande wa ufalme wa Mungu kunakuwa na utofauti ambao kanisa au watu wa Mungu wameshikilia upande huu wa rohoni ambao ni sahihi, alafu wakapuuza upande huu wa pili wa vitu. Wamepuuza upande wa vitu, na hata kama wanavitaka, lakini hawataki kuzizingatia zile kanuni za kupata vitu. Lakini na hawa kwa mwilini wanapuuzia misingi. Sasa msingi lazima iwe ni Mungu. Kwa jambo la kwanza ambalo linatakiwa lianze inafanyika, kusudi, lazima Mungu aonyeshe kusudi lako ni nini. Kusudi, ndio kusudi itangulie, halafu vitu vifuate. Lakini dunia inataka vitu vitangulie, halafu kusudi ndio utalipata kabisa. Maana ukishapata vitu ndio unafikiri umepata maisha. Lakini inakuja maswali kadhaa. Ukishafikia umri unaokaribia miaka 60, 70, unaanza kufikiria kuona mazingira ya watu, kuona kuna kifo 80, kwamba wataondoka duniani. Sasa hiyo inakuanza kukuuliza tena, ni nini maana ya maisha sasa? Ni nini ni maana ya maisha sasa? Kumbe nitaondoka. Sasa unaanza kuona, lakini ukiwa kijana uwazi kabisa kwamba utaondoka.
Labda itokee lolote la kutokea la lisilolengwa, lakini katika makuzi, hata bila kuumwa au bila ajali, kuna umri lazima utafika, Mungu anakuambia rudi nyumbani. Sasa unapofika pale ndipo unaanza kuwaza, hivi lengo lake lilikuwa nini mimi kuishi? Ilikuwa ni kukusanya pesa, pengine Mungu amekujalia pesa unazo. Ilikuwa ni kujenga nyumba, oh, Mungu amekujalia nyumba unazo. Ilikuwa ni kupata vitu, oh, Mungu amekujalia vitu unavyo. Oh, ilikuwa upate elimu ya juu kabisa, wewe ni una PhD, wewe ni profesa, elimu nayo. Lakini sasa unaondoka hivi hivi, elimu haisaidii, mali haisaidii, chochote hakisaidii. Sasa hiyo ndio najaribu kukuonyesha maisha yakikosewa kwenye msingi, huko mbele unakata tamaa zaidi, lakini ukipatia msingi, huko mbele una furaha zaidi. Kwa maana chochote utakachoweka nguvu zako ukitafuta kitakuwa kinakwenda kwenye lile kusudi la wewe kuwepo kwako duniani, na hutaona vibaya kuweka nguvu, bidii kupata mali, kupata fedha, kupata nyumba, kupata mke, kupata mume, kupata watoto. Itakuwa ina maana kwako, kwa maana hivyo vinajengwa kwenye msingi wa kusudi. Hivi hata ukiondoka, mali zitaendelea kufanya kusudi, watoto wataendelea kufanya kusudi. Lakini laiti usipokuwa na msingi, mambo yako yatakuwa yamevurugwa. Sasa hii ina oana nini? Inashabihiana vipi na somo letu la miungu? Inashabihiana vipi? Ndiyo, inashabihiana, inaendana, kwa sababu ninataka nianza kwenda ngazi ambayo nitakuombea huko keshoni, yani wiki ijayo. Inaendana ili ujue msingi ni Mungu. Sasa kama miungu imekwisha tangulia, imeshika miongozo, imeshika mfumo wa wewe kuishi, imekutengenezea mtazamo, imekutengenezea fikra, imekujengea tabia ambayo hiyo tabia inafukuzana na dunia bila kujua. Msingi lazima uanze. Sasa msingi tunaozungumza tunafahamu wote, tunafahamu msingi hauonekani. Wewe msingi wako utasema mimi msingi wangu ni Mungu Yesu Kristo, lakini mtu akikuhoji vizuri, hata utaelewa kumbe msingi wako sio huo. Mtu akikuhoji sawa sawa, ukweli umeokoka, hiyo hakuna anayebisha. Lakini mtu akianza kukuhoji jinsi ya kupata vitu vya duniani hapa, jinsi ya kupata mali za duniani hapa, jinsi ya kufanikiwa duniani, utagundua msingi hauna. Msingi ni zile roho ambazo zina nguvu ya kusimamia lengo lako, kusudi lako, na kujazia msukumo wa uhai na nguvu za kuwezesha kila ulifanyalo likafanikiwe. Ni kitu kisichoonekana. Msingi ni kitu kisichoonekana ambacho ndicho kimekaa kwanza, ndicho kimeweka agano na mambo unayoyafanya. Wale wenzetu ambao wanafuata waganga na wao vile vile hatuziongeaji misingi au siri, hatuziongeaji mara nyingi. Atakwambia tu duka lake linapata wateja wengi, atakwambia tu omba Mungu, lakini hakwambii kwamba nimechimbia mbuzi tatu, hakwambii kwamba nimelala kaburini, hakwambii nimetoa masadaka, hakwambii hayo. Atakwambia tu muombe Mungu hivyo. Hata mambo ya kiroho mtu atakwambia tu mtafute Mungu, Lakini hakupi siri ya kutafuta huyo Mungu kama yeye alivyompata. Kumbe hivyo vitu vinakuwa ni msingi. Huwa hatuizungumzi misingi. Ukiona mtu anahubiri hivi, sikupi ile siri ya kwa nini ninaweza nikahubiri mwezi mzima na hakuna mahali ninasoma. Hiyo siri sikwambii, si kwa sababu sipendi, kwa sababu haihitajiki kwako, si ya muhimu sana. Tunahitaji kuliona jengo. Hatuhitaji tukienda hotelini, hatuitegemei anayekuja kutuhudumia aanze kuelezea nilikatakata vitunguu viwili na kitunguu swaumu, pilipili kwa mbali na binzari, chumvi kiasi fulani na maji hivi na moto. Hayo ni ya kwake. Mimi ninachotaka nipe chakula nile. Kwa hiyo kwenye huduma nakupa chakula, lakini nikitaka nikae na wewe nitakwambia vitunguu niliwekaje. Sasa hiyo ndio ni misingi. Ukitaka kufanikiwa maisha, tafuta misingi. Lakini ukiwa hotelini utaagiza chakula, utasema ni chakula kizuri, utaishia hivyo na utakaribisha wengine, watakuja na wengine kula pale. Lakini kuna siri ya mapishi yanayofanya chakula kile kivutie kuliko hoteli nyingine. Ile siri ndio tunaita misingi. Sasa hiyo ni ya kawaida kiulimwengu kabisa, lakini pia kwenye ulimwengu wa kupata nguvu za rohoni, kupata wasaidizi wa rohoni, kupata wale ambao wanakutumikia, ambao ni malaika wanaokuwa pamoja na wewe kwenye mambo unaoenda kuyafanya au unayafanya, wanaosaidia wewe ufaulu. Sasa hao ni misingi, hao ni misingi, kwani hawaonekani, lakini wapo, wapo. Sasa hapo inaendana na agano lako limeshikana na Mungu gani, na Mungu gani. Lakini vile vile ukiwa yule aliyekutangulia aliingia kwenye misingi mizuri au mibaya, unaweza ukanufaika kwa mazuri ya mwingine au ukaathirika kwa mabaya ya mwingine. Tunaona hayo, tutaangalia hivi punde, tutaangalia hivi punde. Kwa hiyo maisha lazima uweke msingi wa kwanza ni Mungu, msingi wa pili ujijue wewe kusudi lako. Kwanza ni Mungu, bali roho. Tungekuwa naongea lugha ya kawaida za dunia, lazima ujue wale duniani wanajua mganga gani wameenda, mganga gani amewashikiliaje. Sasa sisi mganga wetu ni Mungu, ni Mungu sisi kwetu ndio kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mahitaji. Kwa lazima Mungu kwako awe ndio msingi wa wako, halafu ndio kusudi linakuja, halafu ndio vitu unavyovitaka. Hapo fanya bidii. Kama vitu inataka elimu kubwa ipate, kama inataka pesa zipate, lakini lazima kutakuwa na connection kati ya Mungu na hizo pesa. Na hizo pesa utajua kama za Mungu zitakuwa pia connected na lile kusudi la ufalme wake. Kwa fedha haitakuwa shida wewe kutoa sadaka. Utagundua haitakuwa shida kwako kutoa fungu la kumi. Hata kama ukipata bilioni 1 haitakuwa shida kutoa milioni 100 fungu la kumi. Si shida, ni unatoa kwa raha, kwani wewe umeunganika na lile na unayempa, unamrudishia yeye mwenyewe, nakupa milioni 100 kama ulivyoniagiza. Kwa hiyo utasikia hivyo, lakini ukigundua kinachoshika kusudi la mafanikio yako si msingi wa Mungu, ukipata milioni 10 hutatoa milioni 1, inauma. Ukipata milioni 5 hutoi Zaka 500,000 hutaitoa. Ukipata 200,000 kutoa 20,000 ni ngumu. Kwa hiyo ni kipimo kwamba kinachokusaidia ni msingi mbaya, na huo msingi mbaya vitavurugika wakati usiojua, vitaharibika na utaenda mbali. Kwa ni lazima tukae kwenye msingi kwanza, na hapo kwenye msingi tunafanya toba, tunafanya toba, tunafanya toba. Na hii toba jana nilizungumza kidogo, nilizungumza jinsi ambavyo Hosea aliambiwa akaoe kahaba. Na ukisoma sura ya 3 mstari wa kwanza, sura ya 3 Hosea mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Tusome hapo kidogo, nikazie kitu kizuri hapo.
Neno la Bwana. Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli.
Kumbuka kitabu chote cha Hosea kinaongelea kahaba na mambo ya uzinzi na uasherati, lakini haiongelei ukahaba na uzinzi huu unaofahamu wa binadamu na binadamu. Inaongelea juu ya watu wa Mungu kumwacha Mungu wao na kwenda kwenye miungu. Kwa hiyo sasa Mungu anafananisha yule mwanamke kahaba kama mtu wake aliyemwacha, alafu huyu Hosea nabii anaambiwa mtafute tena ule yule ukamuoe, akionyesha Mungu atawarudia wale watu wake, hajawakataa siku zote, atataka kuwarejesha. Endelea kusoma mpaka watatu.
Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanageukia miungu mingine
Sikia sasa miungu mingine
na kupenda mikate ya zabibu kavu. Basi nikajinunulia mwanamke huyo
Jinunulie huyo mwanamke, mnunue tena, ndio maana yake.
kwa vipande 15 vya fedha na homeri moja ya shairi na nusu ya homeri ya shairi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami nilimwambia,
Ndio.
utatawa kwa ajili yangu siku nyingi, hutafanya mambo ya ukahaba
Okay.
wala
Inatosha. Inatosha. Anamwambia mimi sasa nataka nikumiliki, ndio maana yake. Nitakulipia kila unachokitaka. Alafu usiende kwenye ukahaba tena. Hapo ni Mungu anataka kuambia watu, ondoeni miungu. Na ukiendelea kusoma pale pale pengine utaona anashangaa, hata mlipoenda kwenye mambo yenu ya miungu, ni mimi nilikupatia mafanikio. Anamwambia ni mimi nilikufanikisha, ukanenepa, ukashiba, ukajisahau zile pesa nilizokujalia ukaenda kutoa kwa miungu. Halafu baadaye mimi ndio nikazuia tena, halafu kaanza kusumbuka. Mara nyingi nikikufanikisha unanisahau, nikizuia unanirudia. Kwa hiyo unaona mchezo huo ulikuwa unaendelea. Sasa tunaposhughulika na miungu, si toba ya mara moja, ni toba na kudumisha mahusiano mapya, kwani tunaishi kwenye majaribu, tunaishi kwenye upinzani, tunaishi kwenye vishawishi. Kwa hiyo utagundua kuna wakati kiroho uko juu sana, kuna wakati kiroho umeshuka. Sasa hizo zote ni aina ya mashindano. Kuna wakati unashuka chini kabisa, hata kuomba uwezi, na haina maana Mungu ameshakukataa, lakini ukijaribu kuomba unashindwa. Sasa unakaa pale unamsihi tena Mungu, unatoka unapata nguvu, unainuka tena. Kwa hiyo hapo, kwa hiyo si swala la mara moja halafu unasema sasa kila kitu tayari mambo yatajiendesha yenyewe. Inataka ubaki uaminifu katika uhusiano wako na Mungu katika mwaka huu wa 2026. Sasa tukisoma sura ya pili tuliona Mungu ile sadaka akisema nitaisikia, halafu mbingu nitazisikia. Halafu yani Mungu atazisikia mbingu na ardhi mbingu itasikia ardhi na ardhi itasikia kilichopandwa, na kilichopandwa kitawafaidia watu. Kwa unaona tukapata hiyo cheni. Mungu akikusikia anaagiza mbingu, jua, Mwezi, nyota, hivyo vitu. Jua ndio uhai wa vitu. Huu mwanga una nafasi kubwa kwa mafanikio. Hata giza na nafasi yake. Huwezi kujua giza faida yake, lina faida zake, kwamba vitu vinaota kwenye giza wakati mwingine, lakini vinachanua na kustawi kwenye nuru. Hata nyota zina nafasi yake. Viumbe vyote vina nafasi yake. Hata wadudu wengine wana nafasi zake, zinafanya maua yachanue. Kwa hiyo kila kitu, hata vitu ambavyo sisi hatujui. Kwa hiyo vile vitu vyote Mungu, ukisoma, sina muda wa kueleza sasa hivi, nitaelezea siku nyingine. Anasema nitaweka agano na viumbe vyote vitambaavyo, wanyama, wadudu, kila kitu na miti. Kwa hiyo hivyo vitu vitaelekezwa kuwa sapota wako, hata kama mnyama angekudhuru. Na ndio nilipokuwa napitia leo nikashangaa, anasema nilijitokeza kama simba, nikawa kama dubu, kama chui, nikawararua. Yaani Mungu anasema alijitokeza kama dubu, kama simba, kama chui, akawararua, lakini walipotubu akawaachilia kama malaika. Nikashangaa kweli. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unapitia kwenye kama mikosi, kumbe wakati mwingine Mungu amekutokea mbele yako, kama vile alivyojitokea kwa Balaamu. Alitokea malaika ameshika upanga, lakini Balaamu hamuoni, anaona tu mambo yake yule malaika mambo yake, punda anakataa, punda anakataa. Kumbe punda ameshaona upanga, lakini huyu mtu hajaona upanga. Kwa kuna vitu vyetu vimeshazuiliwa. Wakati mwingine punda ni biashara yako, punda ni mradi wako, punda ni kazi yako. Yaani Mungu pengine hajakuita kwenye njia hiyo, naona kazana tu, unashangaa punda haendi, punda haendi. Kama wewe umeitwa kumtumikia Mungu, utafanya, utapambana, punda haendi, utampiga mpaka wapigika, haendi. Lakini kama umeitwa kwenye mambo mengine, pia ukikaa tu kwenye mambo ya Injili utaona mambo yako yaendi. Lakini ukienda kule, pengine ukifanya yale mambo, halafu Mungu atakufunulia mambo mengi na baraka zake, halafu ule wewe pengine umeitwa kuwa mfadhili wa Injili, uende pengine umekaa hapo tu, kumbe wewe ndio ukafanya miradi, pesa zije usaidie Injili. Kwa kila mtu akielewa kusudi, ndio kuna neema yake kule, huko ndiko atastawi, huko ndiko ataenda vizuri. Kwa Mungu anaweza akakupinga, si kwa sababu hakupendi, si kwa sababu anakuchukia, ni kwa sababu anakupenda. Hata watoto tunawachapa, si kwa sababu tunawachukia, ni kwa kuwa tunawapenda. Yona alipopingwa hata akamezwa na samaki, si kwamba alichukiwa, ni kwa kuwa Mungu hakutaka kupoteza wito wake, hakutaka wito upotee, maana anaanza kwenda njia sio, na Mungu amewekeza vingi ndani yake, ikabidi amuingize kwenye mapito makubwa kidogo, ili apate kurejeshwa kwenye njia yake. Kwa usipitie kila pito ukafikiri kwamba Mungu anakuchukia. Hapana, ukitulia kwenye pito hilo unaweza kupata hasara ambayo haijawahi kutokea duniani. Halafu baadaye ukifikiria unaona Mungu anakusema na wewe pale. Wale ambaye tuko nao siku nyingi, ni miaka mingi niwahi kuwashuhudia. Nilikuwa nafanya biashara zamani. Naagiza malighafi kupeleka kwenye kiwanda. Siku hiyo nikaenda kuchukua malighafi ya kutosha kabisa, kajaza gari. Lakini hiyo gari, na nilikuwa nashindana na vitu viwili. Natakiwa niende kusoma chuo kwenye nchi fulani, lakini nilikuwa nasema hapana, mimi biashara tu hii, nitakuwa namtumikia Mungu kwa njia ya uinjilisti, huo unatosha. Sasa ikatokea ni kitu cha ajabu sana. Siku zote haiwi hivyo. Sijui kuna kitu gani kiliingilia hapo. Nimeagiza mzigo, halafu ilikuwa uko sehemu nyingi nyingi kupakia. Wamepakia hapa, tuende kupakia kule. Sasa wakawa wagumu, hawataki kwenda kule. Lakini tukavutana mpaka wakaenda. Sasa wakawa wanataka kupandisha nauli, lakini si kawaida. Sasa mimi nikajifanya mjuaji, nikasema basi kama ni hivyo, acheni huu mzigo, pelekeni huu. Nikifikiri kwamba tu wataona mimi kama tajiri wao, naanza kuwageuka, sitawaalika kwa kodi siku nyingine, wataacha, watafanya hiyo kazi. Nikashangaa dereva kaingia akawasha gari. Huyo akaenda na ameenda na mzigo robo, kaufikisha kiwandani. Sasa nikajifikiria huyu na mimi nikamfuata na gari nyingine huko. Kufika kule nikamwambia sikulipi. Yalijiinua mabaunsa. Yakasema unalipa mzigo yote unalipa. Ndipo kiwandani hapo.
Nikajaribu kujieleza na wale wengine, wale hakuna wanayenisaidia, hata wale kiwandani wanisaidia, sema kama ni hivyo, kama uliwaambia uwalipe tu. Mzigo robo. Nikaona basi kama ni hivyo msishushe, pakieni mrudishe kule kule. Majamaa bila hata kujieleza yakapakia mzigo. Yalipopakia sema tulipe hela kupakia mzigo. Nikasema nini? Wakarudisha mzigo. Sasa wakurudisha mzigo, niliomba maombi yote. Maombi yale ya kulaani, hata wajalaaniwa. Kumbe Bwana siku ile nikaenda nikaweka mzigo, baadaye kila kitu kikasawa, lakini nipata hasara kubwa. Nikasema Mungu, hii ni hela yako, kwa nini umefanya hivi? Mungu akanifunulia kitu. Nikamwambia masharti, basi nipe vitu vitatu, maana nilikuwa kuna ratiba ya kwenda Israel na kwenda kwenye chuo. Nikamwambia nifanikishe nipate fedha, fedha ambayo itaenda kusoma kwenye chuo nje. Na Bwana akatengeneza njia, nikapata hiyo hela. Nikasema basi Baba, acha niende na acha hiyo biashara. Haleluya! Lakini ilipita pito ambalo kwa kweli ni maumivu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapita maumivu ndio unamsikia Mungu. Bwana asifiwe. Hey, sasa haipendezi, lakini ndio hiyo Mungu anapitisha njia ngumu zaidi. Unapitishwa kama Yona, unapitishwa katika njia ambayo kila ukijieleza watu hawakuelewi, ukijieleza watu hawakuelewi. Mpaka tu unasema Mungu una mambo gani hapa, mbona kila kitu siendi? Kwa hiyo ni muhimu ujue njia unayopita. Pengine umejizamisha mahali na Mungu anataka kuchomoa huko, na katika kuchomoa anafunga njia zako zote, anafunga kibali chako popote. Ukipata pesa inapotea, ukianzisha kitu kinakwenda, mpaka tu unanyosha, unapumua, unasema Mungu nisaidie, sasa ni nini nifanye tena? Ndio anakuambia si unakimbia na vitu, hutaki kukaa kwenye msingi. Rudi kwenye msingi, ufuate mwongozo, kaa ujue kusudi. Kuna kusudi na alitaka litendeke kwako. Mimi nikisha kusikiliza nitaikomandi mbingu, mbingu itasikiliza nchi, nchi itasikiliza unachofanya na wewe utapokea. Sema amina. Ndiyo cheni hiyo, ndiyo cheni hiyo. Sasa lazima utubu, tubu, lazima utubu ili kujitoa kwenye mambo tuliyoshikamana nayo, lazima tutubu. Nehemia sura ya 9. Hebu soma mstari wa kwanza hadi wa 3. Yaani najaribu kwenda haraka sababu nina vitu vingi alafu sitaki nikuchukulie muda wako sana. Nenda Nehemia 9 anzia mstari wa kwanza hadi wa 3.
Neno la Bwana. Hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Waliokuwa wa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao.
Utazingatia hayo maombi, wakakusanyika, ndio kusanyiko tunafanya. Wakaungama dhambi zao na za baba zao. Endelea.
Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana
Wakairudia neno la Bwana.
Mungu wao muda wa robo ya siku,
Siku ina masaa mangapi? Kwa hiyo robo ya siku tuchukulie masaa 24 gawa kwa 4. Masaa 6 walikuwa wamekaa tu wanakula neno, wanapata ufafanuzi. Kama hivi hizi wiki zote, hayo yote ndio maelekezo nakupa ya jinsi ya vifungo, miungu na hayo ambao unapita nayo, na Mungu naye anakusaidia na kuletea na ndoto. Kwa hiyo hayo ni Mungu, vile umetulia ndio Mungu anakupa maelekezo. Kwa hiyo walikaa masaa 6 wanasikiliza tu Torati. Alafu hiyo ni robo moja ni neno, alafu robo
na robo nyingine wakaungama.
nyingine ni kuungama. Kuungama ni kukubali makosa, kukubali makosa na kutubu, kukubali makosa na kutubu. Kwa hizo robo mbili, nusu hizo ndio nataka tutazifanyia kazi. Nataka utumie muda, haya mafundisho niliyokufundisha yatafakari polepole vizuri. Pengine kuna masomo mawili yamekugusa kwenye maeneo yako, chukua, rudia tena.
Halafu anza kuorodhesha maisha yako kwa kuungama na kutubu. Maanisha, dhamiria kuleta mabadiliko maishani mwako. Ungama, utubu kila miungu iliyoletwa na baba zako kwa njia za waganga, kwa njia za mahusiano nimeshakufundisha, kwa njia ya miungu ya kwenye maji, miungu ya vyakula, miungu mbalimbali nimekufundisha. Kwa ni vizuri wewe uangalie, hata kama ni mahusiano umeolewa, hata kama nilikuwa ni ndoa, kumbuka miungu hiyo inakaa kwenye mfumo wa misingi. Tumeona Sulemani alikuwa na ndoa zake tu zinajulikana, lakini Biblia inasema wanawake wa kigeni walimpotosha. Kwa hiyo wakaanza kuabudu miungu. Mtu aliyesikia Mungu na hekima akapewa. Kumbe haijalishi wewe Mungu alikutokea kwa ukubwa upi, haijalishi Mungu alijifunua kwa upana gani, miungu ina uwezo kukuingizia vitu kwa uelevu, kwa ustadi, mpaka usijue. Unapunguza msimamo na ghafla unaanza kumtengeneza Mungu wa kabila la mwenzako, unaanza kuabudu pole bila wewe kujua. Kwa hiyo kuna vitu, na hata kama wewe umeolewa, lazima ufuatilie vitu, na tutashughulika. Tutaivua miungu inayoshika moyo, nafsi. Tutaivua hiyo miungu iliyoshika nafsi, na hiyo inakaa. Kuna miungu imeshika nafsi, kuna miungu imeshika mwili, iko miungu imeshika sura, iko miungu ya kike na ya kiume, iko miungu imeshika mfumo wa maisha yako. Lazima tushughulike kwa kina. Mingine imeshika uzao, mingine imefungulia mfumo wa magonjwa ambayo unapambana kwa staili ambayo unashindwa kuelewa. Kwa hiyo ndiyo tutaenda kushughulika nayo kwa kina. Kwa ni lazima wewe uelewe kwamba unapoenda kuungama, tunaanza kwanza, huwa hatuanzi kukemea, hatuanzi kuvunja, hatuanzi kung'oa, tunaanzaga kujutia na kutubu kweli kweli. Ni kusii uombe toba kwa Bwana, uende usitafakari maisha yako, Mungu akusaidie, Mungu akufunulie hata kwa ndoto, afunulie historia yako ya kuzaliwa kwako. Wengine tumezaliwa kwa kupitia mti, uganga, mimba iligoma, mzazi alienda kutengeneza miti fulani kwa mganga. Wewe ni mtoto wa dawa. Bwana asifiwe. Inawezekana ni mtoto wa dawa, huna habari. Yaani dawa ilipita hapo. Mamako alioshwa majitu gani ndio wewe unatafutwa? Watoto wanatafutwa kwa njia nyingi. Pengine katika utoto wako ulipitia machangamoto ambayo ni mazito. Wazazi walipambania uhai wako, na katika kupambania uhai wako walikupitisha sehemu nyingi. Yote walitafuta njia wewe usiondoke, na Mungu akajalia ukufa. Sasa hayo yote unaweza ukapewa kwenye ufahamu wako, nilipitishwa, nilikabidhiwa sehemu fulani. Na pengine kuna wengine unaolewa na majitu ya ajabu, wengine umeolewa na libabu, wengine unaolewa sasa mke wangu yule, na afu kweli amemaanisha. Wengine wanaongea kwa utani tu, kwa utani, huyo ni mke wangu, pengine haina madhara sana, lakini kuna wengine wamemaanisha yule ni mke wangu, na wanaposema ni mke, ni mke kweli. Ni babu ameshafariki, lakini anazungumza, alishazungumza, yule ni mke, yule ni mume, ni bibi limeshaondoka, lakini kimsingi ulimwengu wa roho umeshikwa. Kuna wengine wanaongea kwa utani, kwa msingi wa utani, lakini kuna wengine wanaongea kwa uvuvio wa miungu, na unakamatwa hivyo hivyo, unakuwa ndani ya familia na mwenzako, lakini nguvu zile za bibi zinaingilia kati, nguvu za babu zinaingilia kati, zinavuruga mambo yako, kwa sababu wewe pia ni mume wa babu, ni mke wa babu, ni mume wa yule bibi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuangalie hivi vitu, tuvishughulikie. Ufahamu wetu, unaona mahasira yanalipuka bila sababu, na hasira hizi ni kama za mjomba wake. Mjomba wake hata hujawahi kumuona. Hizi ni hasira za shangazi yake, hizi ni hasira za bibi yake fulani, alikuwaga hivi hivi, alikuwa mkali hivi. Umepata wapi? Ni urithishaji. Sisi ni damu ya mtu, damu hiyo ina uhalali. Wewe kujitokezea hewani. Sisi ni wa Mungu, lakini miili hii Ni miili ya wenyewe. Ndio maana nina jina la kwao Kingu. Kingu sio jina la mbinguni. Ukiongea Kingu wanajulikana ni watu wa Singida, tena ni ukoo fulani. Sasa yule Kingu wa kwanza ni nani? Aliingia maagano na miungu gani? Kwa hiyo ninapoitwa kila siku Kingu, kama sijashughulika vizuri na hiyo Kingu, na ninapojua, na nilikuwa nafuatilia majina ya Kinyiramba mengi yana maana ya falme, yana maana ya falme, yote yana maana. Kingu ina maana ni mambo ya wanyama, lakini ni wafalme, ni mambo ya wafalme. Sasa unakuta wanaongea majina yote. Ukisema Msengi ni mtu ana mfyekaji, sijui makala, yani na maana yote yana maana, yana maana hayo majina, lakini ni ya kimila. Wengine yanaongelea watu wa mbwa. Yaani jina ni kwamba nyewe ni watu wa ni mbwa. Jina hilo nisilitaje ili msije mkaanza kusema kumbe jina lenu ni mbwa. Lakini mimi majina ya Kinyiramba yote yana maana. Hawa ni akina mbwa, hawa si akina, ndio majina hayo. Sasa wewe unaingia tu umepewa jina hilo. Alafu ndio unaogelea kwenye huyo mbwa na unaona tabia za mbwa zote ziko kwako, mambo yako yamegoma, yamekwama. Na ukielewa kanuni, unazama na wewe katika ulimwengu wa roho, unavuruga na kupangua, unalifanya jina liwe neutral kwa sababu ya agano jipya ambalo ndani ya Kristo, ili kwamba kila unapoitwa miungu isishtuke, tumeitwa na sisi. Kila ukiitwa wanashtuka, tumeitwa, maana ni jina la kwao. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapoitwa miungu inasikia hilo jina, inasema nani atuita? Kwa lazima uwe makini jina lako. Haleluya. Lakini sikwambii uliache, wengine lazima ufuate kanuni zake. Wengine kweli wanayaacha majina, wanaacha kwa pupa, wanaacha kwa mihemko. Ninawafahamu wengi walioacha majina yao wakataja majina ya mazuri, majina yanayoongea mazuri, kama vile labda ni wewe ni wa thamani, labda ni wewe ni mafanikio. Lakini ukiangalia maisha yake, hata kabla hajabadilisha jina alikuwa nafuu, baada ya kubadilisha jina amekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo si tu kubadilisha jina, lazima ujue kanuni za mambo. Haleluya. Wako wengi wamesema hili jina langu ni baya, naacha, nachagua jina nitaitwa. Sasa nisitaje hilo hilo tu, sema amina. Ukajitaja si vibaya, lakini lazima uende kwenye msingi, ndipo uliweke jina lako kwenye ule msingi, si kulitoa juu juu hivi. Wangapi unawajua wanaitwa majina mazuri? Kuna wengine wanaitwa masumbuko, lakini ni masumbuko lakini wamefanikiwa. Wako wengine wanaitwa shida na wamefanikiwa, na wewe unaitwa furaha na huna furaha. Unaitwa amani na huna amani. Sisemi ni vibaya, lakini tunaangalia misingi. Sema misingi. Misingi ndio muhimu. Usikurupuke tu jina langu nitaitwa tamu, jina tamu, lakini misingi inabeba uchungu. Kwa hiyo inakulisha uchungu. Inakulisha uchungu. Kwa ni muhimu sana Mungu atusaidie. Sasa toba, lazima utubu, kubali kutubu, usiwe na kiburi. Sasa toba imegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Unajua maana ya toba ni nini? Toba, tubu ni kukiri, kukubali. Dhambi ni nini? Kwa najipata najifunza vitu vya ziada leo. Dhambi ni nini? Dhambi ni kukosea lengo. Dhambi ni kukosea lengo, shabaha. Namba moja, dhambi ni neno la Kiebrania ambalo lengo maana yake ni kukosa shabaha. Ulikuwa unataka kutarget, unataka kutarget hapo, umekosea njia. Ya pili ni kuasi. Kuasi maana yake ni kuwa kinyume cha kitu. Sasa tukianza kuja, Mungu amenipatia sasa ufunuo wa ziada. Ya kwanza ni kweli tumekosa lengo kwa Mungu wetu kwenye mapenzi yake. Ni kweli tumeasi neno lake, wakati mwingine tumeenda miungu mingine na kujiunganisha. Sasa mimi sitaki niongee huko huko, tayari najua utatubu, lakini Mungu akanielekeza sasa hii na ya pili ya kupata vitu, kupata mali. Sasa kuna toba kwako mwenyewe. Maana yake ukikosea lengo, kanuni zinazokuletea Mali, vitu, mafanikio. Ndio maana nikasema misingi ya mafanikio, naanza na Mungu, kusudi, halafu vitu vyote vinahitajika. Usije ukalogwa ukasema mimi sihitaji pesa, sitaki mali, sitaki. Utakuwa unakosea. Mungu anataka uwe navyo. Sema tu tumebadilisha, tumetanguliza mali, vitu ndio tukawafanya ndio ya kwanza, halafu Mungu tukamweka wa mwisho. Sasa ndio tunakosea, lakini badilisha mfumo. Msingi wako ni Mungu, wa pili ni kusudi, ya tatu ni vitu. Sasa hivyo vitu kama kwenye eneo la Mungu uko sawa, maana yake umetubu, umekubaliana mbinguni, mbingu ni ya kwako. Ukaja kwenye vitu, lazima ujue kanuni za kupata vitu vya duniani hapa. Kama wewe umepishana na njia za kupata vitu vya duniani, hiyo ni dhambi. Maana yake umekosa shabaha, maana yake umeasi njia za kukutajirisha, umeasi mfumo wa kukuletea. Umekaa tu umefuata ile moja ambayo ndiyo ya Mungu ya maombi, lakini umekosa ile ya akili ambayo kutoka kwa Mungu anakuletea akili, anakupatia hekima, anakupatia ujuzi, anakupatia ubunifu. Hisa vile unavikosa, unabaki na kimoja. Na Mungu mwenyewe anasema mimi nataka nibariki kazi ya mikono yako, nataka nibariki duka lako, nataka nibariki hoteli yako, nataka nibariki. Sasa wewe umebaki na kimoja. Ukiona umekwama, unaongeza gia kufunga tatu. Ukiona umeshinda, unaongeza gia ya saba. Ukiona unapiga 40 kama hiyo, zote ni nzuri, lakini kumbuka hizo ni msingi wa rohoni tu, hazijakuingiza kwenye msingi na kanuni za kupata pesa. Ina njia zake, mali zina njia zake, mavuno yana njia zake, hayaji tu kwa kuomba. Mvua ndio inashukaga hivyo, lakini pesa ina njia. Kwa ni lazima tuombe. Ndio maana nikwambia, ukitoa sadaka, kisha kwanza malaika anakuja kukupatia akili, anakupatia ufunuo, anakupatia hekima, ufanyeje katika ulimwengu huu kwenye ushindani wewe upate ushindi kwenye mambo mfumo. Mungu hakuletei pesa, Mungu hakuletei mali. Ukitoa zaka, Mungu hakuletei pesa, anakupa mbingu zinakuwa wazi, unapata mafunuo, unapewa kibali, ardhi inakubali na kubaliana wewe, shughuli zako zinaagizwa, watu wanaelekezwa kwako, pesa zinaelekezwa kwako, jina lako ni kama pale. Labda urudie huo mstari, soma ule mstari, soma ule mstari wa Hosea 2 mstari ule wa 20 nafikiri 21. Tusome huo, tusome mstari. Yaani Mungu akikuitikia, mbingu zikaitikia nchi, nchi ikaitikia vitu vyako, biashara yako, nchi ikaitikia miradi yako. Ndio mfumo huo unaotakiwa. Kama hujui mbingu inaitikaje, Mungu anaitikaje? Anaitika kwenye vitu vya asili, anaitika kwenye mambo ya utendaji wako, anaitika kwenye akili na kazi ya mikono yako. Usipokuwa hivyo, anaitika kwenye mahubiri ninayohubiri. Kwa hiyo mimi nikihubiri nitaletewa zaka, utanionea wivu bila sababu. Utanionea wivu, mbona anapata hela? Ninahubiri, ni kazi yangu. Sema amina. Ndiyo kazi yangu, na usipoletea zaka na Mungu atakunyima na wewe atakufungia mlango, maana mimi hii ndio kazi yangu. Ina maana hata kama ukipata bilioni 1, kusema hizi ni nyingi sana, milioni 100, yaani ufurahie uniletee na mimi milioni 100, maana na mimi ni kazi, niko kazini. Sema amina. Sema amina. Sasa wewe hutaki kutoa zaka, unasema namnufaisha mchungaji. Baki hivyo hivyo. Wengine atainuliwa na Mungu ataleta zaka zao, halafu Mungu atawabariki zaidi. Sema amina. Kwa hiyo ndivyo inapokwenda, inakwenda hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda. Hebu soma mstari.
Tena itakuwa siku hiyo, mimi nitaitika, asema Bwana, nitaziitikia mbingu, nazo zitaitikia nchi, nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta, nayo yataitikia Yezreeli.
Ndio. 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 Basi, malizia kidogo. Ndio. Basi Israeli jiweke wewe hapo. Unaona mfumo? Mungu anaziitikia mbingu. Mbingu zitatuma baraka zake. Vitu vyote vinavyoshuka mbinguni vitashuka kuwezesha upate.
Ardhi na yeye itaitikia vitu unavyovifanya, na vitu unavyofanya vitakuitikia faida. Piga makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni kuomba waitike. Wasipoitika, hata watu wa dunia, wazee wa ulimwengu wa giza wasipoitika hauwezi kutoka. Sema amina. Lazima Mungu aitike kwa ajili ya eneo lako. Sema amina. Atume malaika wake, maana ametumwa kwako kwa jina na atakusaidia. Nilikufundisha hiyo jana. Kwa hiyo kutakuwa na urithishwaji. Ukisoma kanuni sasa ile Mithali 3:9 na 10, mheshimu Bwana kwa mali na malimbuko yako, ili sasa ghala zako. Unaona sasa kanuni hiyo, lazima mheshimu Mungu kwamba ndiye chanzo chako, na kuna kanuni ya upanzi wa rohoni. Unapopanda rohoni, usibakie rohoni. Kupanda rohoni ni sadaka. Lazima upande mwilini. Kupanda mwilini nini? Kupanda mwilini ni ujuzi wako, ni kipawa chako, ni kazi. Unaweka mtaji huko, ni kupanda mwilini. Rohoni unampa Mungu, mwilini unasomesha watoto wako, unawapatia elimu, huko unapanda kwenye mwili. Rohoni unampa mchungaji, mwilini jenga nyumba yako, sema amina. Rohoni toa sadaka, mwilini usianzishe miradi bila kuangalia upanzi wa rohoni, na usipande rohoni bila kupanda mwilini. Bwana asifiwe. Hizi zinategemeana. Unapanda rohoni, upande na mwilini, maana kwenye shughuli zako, kazi za mikono yako, ndio maana yake. Halafu ukifanya shughuli zako usibaki huko tu, rudi rohoni. Kile ulichokipata kilete rohoni, ili roho iendelee kushughulikia kukushikilia pale. Sasa mstari wa 3, Mithali 3 mstari wa 16 anasema kuna mgao mkono wa kuume, nini anafanya? Soma hapo.
Neno la Bwana. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Kitu cha kwanza unaingizwa kwenye agano la maisha marefu. Sema maisha marefu.
Maisha marefu.
Na tutakuombea wiki ijayo. Hiyo anza kuishika, maisha marefu. Ya pili,
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
kushoto, maanake vitu viwili Mungu anavitaka: maisha marefu, utajiri, lakini wenye heshima. Sema utajiri na heshima. Kwa hiyo utajiri na heshima ni mpango wa Mungu, sio utajiri watu wanakutukana ovyo, utajiri watu wanakuchukia, tajiri jeuri, tajiri unaumiza watu. Tajiri mpaka watu watakupenda, tajiri utaheshimika. Wewe ni tajiri na unaheshimika kwa jina Yesu. Yaani hapo sijaona hata tajiri, yaani sina hata tajiri hapo jamani. Wewe ni tajiri anayeheshimika, sema amina. Sasa shida wengi wanaangalia hali yaliyoko sasa hivi. Mungu anaanzia kwenye maneno, napotamka ndio na kufanya uwe hivyo. Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekufanya kuwa baba mataifa mengi. Akatakiwa aseme amina, akasema umekosea. Angemwambia baba fulani ama watoto 20, ungemtaja huyo. Nini umesema neno ni langu au unataka kusema lingine? Mungu husema hivyo hivyo ndio amepatia. Haleluya. Amepatia, hajakosea. Sema amina. Sura ya 8 ya Mithali, 8 Mithali mstari wa 20 na 21. Anatembea malaika huyo, anatembea sasa, takuwa na kutamkia urithisho. Soma haraka 20 na 21, Mithali 8.
Neno la Bwana. Natembea katika njia ya haki,
Bwana anatembea sasa, anapita kwenye vituo, kwenye makao yako,
katikati ya mapito ya hukumu.
Ndiyo
Niwarithishe mali wale wanipendao.
Bwana anakurithisha. Kuna vitu tutakurithisha kwa maombi. Bwana atakurithisha mali. Mali Mungu anataka uwe nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Hazina zako Bwana anataka azijaze. Nasema hazina zako Mungu mpango wake ni kuzijaza.
Amen.
Mpango, yani kwenye ratiba, kwenye mpango, kama kikao kimekaa, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wameweka jina lako mbele yao. Huyu tunataka kujaza hazina zake akiwa duniani. Haleluya! Hatutaki hadi afike huko akumbuke, mbona vitu sijatumia hata kimoja. Nasema Mungu atakujalia vya duniani utavitumia hapa hapa, utavitumia hapa hapa, utavipata kwa jina la Yesu. Kama kuna miungu ilibeba ilimeza mali itatapika. Kama kuna mambo yamekufunga utaachiliwa kwa jina la Yesu. Sura ya 10, mstari ule wa 18. Rudi mstari wa 18. Mstari wa 18. Sura hiyo hiyo.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo.
Ehe. Mwambie jirani yako sio utajiri wa kuisha, ni utajiri wa kudumu. Jamani, walioongea wachache sana. Sema utajiri wa kudumu.
Utajiri wa kudumu.
Utajiri unaodumu unapatikana kwa Bwana. Tena ni utajiri wa heshima na utajiri unaodumu. Mungu atakupa utajiri unaokuletea heshima tena unaodumu, utakaokuwa umejazwa kila mahala. Mbingu zimeshaitika, Bwana ameitika, mbingu zimeitika, nchi imeitika, mali zimeitika. Ni wewe kuzipokea kwa jina la Yesu. Ni wewe kuzipokea kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama hapo, simama hapo, simama hapo. Sasa utamshukuru Mungu kwamba maisha ni msingi, nimeelezea. Mwambie Mungu, nataka kama kuna msingi mbaya, ninaomba unionyeshe, hata kwa ndoto nionyeshe. Sasa nisikilize, naomba wewe ambaye una daraja la utumishi, kwa maana uko na ukomavu, nataka kuanzia hiyo kesho Jumamosi, Jumapili, nikikuomba utafunga, lakini utafunga kwa ajili ya wengine. Utaomba ya kwako kama kawaida, sababu yale roho tunaenda kuyang'oa, tunayang'oa kwenye ulimwengu wa kiroho kwanza. Alafu hiyo Jumatatu, wewe ambaye utakuja Jumatatu utaandika jina. Kama unakuja Jumatatu asubuhi, unafunga kuanzia jioni. Maana yake unakula mlo mmoja Jumapili mwisho wa mchana. Mchana ukila, jioni usile, mpaka hiyo asubuhi usinywe chochote mpaka nitakapokuombea. Kama nikikuombea saa 2, baada ya saa 2 unaweza ukaendelea ukala. Kama ni vyovyote vile ule mchana hakikisha umefunga. Kama unakuja jioni, basi funga kuanzia asubuhi, jioni tunakuombea. Kama ni Jumanne hivyo hivyo. Ni vizuri uandike siku gani, kwa sababu kesho Jumatatu tutakuwa ni kuanzia saa 2 naombea mtu mmoja mmoja mpaka jioni, mpaka jioni. Neema hiyo ninayo ya kutosha. Nitaombea mpaka jioni. Halafu na Jumanne nitaombea hivyo hivyo mpaka jioni. Na Jumatatu. Kwa kila siku tutakuwa tunafanya hiyo huduma ili washirika wote wa kanisani niwafikie, ili kuomba Mungu kwa ajili ya mwaka huu kile ambacho kimekusudiwa kiweze kutokea katika maisha yako, tuweze kuyang'oa yale mamiungu, tuweze kukuingiza kwenye misingi ya Bwana. Kwa hiyo nitaomba utakuja umefunga masaa yasiyopungua 12. Ya masaa yasiyopungua 12. Wewe pima mwenyewe nafasi ya kuombewa masaa 12, uje kuombewa ukiwa umefunga. Sema amina. Uje ukiwa umefunga. Halafu wale sasa watendakazi, si watendakazi wote, sio wote, wale tu makomando wenye neema ya kuomba kivita, hata kama tukiwa 5, 6, 7, 10, maana sisi tutapiga maombi kabla hatujakufikia. Tutakuwa tunaomba kwa ziada kuombea. Nehemia akainua jeshi lipiganie wenzake. Ni kama jeshi inaenda kupigania ukombozi wa wengine. Kwa sisi waombaji ni kupigania ukombozi wa wengine. Lakini wewe ambaye una hiyo stamina, usiombee wengine, wewe jiombee tu, omba tu vitu vichache, toba na kuomba Mungu, nitakapoombewa nifunguliwe. Omba tu toba, omba tu toba kwa kina, mwambie na uwe tayari kuacha njia zile mbaya. Hayo tu yanakutosha. Inua sauti yako, mshukuru Mungu kwa ujumbe wa leo. Na wewe unanifuatilia, Mungu akubariki, akuonekanie.
Na atende mema kwako, na afungue milango yako, misingi yoyote mibaya ikageuzwe, ili upate ufahamu, uanze mambo kwenye msingi wa Mungu. Mungu ndiye msaada wako, sio vitu, sio mali. Anza na Bwana. Kila mmoja inua sauti yako, nena mbele za Mungu, zungumza, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, nimesikia, nataka uwe ni msingi wangu. Ninaona mahali ambako nimekosea mwenyewe, nimekosa kama mimi, mahali ambako ni wazee wangu waliopita, kila kinachoshindana na mimi unielekeze, nijue Bwana, niko tayari kutubu, niko tayari kubadilika, niko tayari kufuata maelekezo mapya, maana nimetambua msingi wa mafanikio ni wewe. Pengine nimetafuta vitu bila mafanikio, nimetafuta mali bila mafanikio, nimekimbizana na pesa, lakini leo narudi kwenye msingi. Wewe ni wangu, nionyeshe kusudi la mimi kuwepo, nionyeshe mwongozo ni nini cha kufanya duniani. Bwana nisaidie, nitumie msaada, malaika wako uliomwandaa wa kunisaidia. Mbingu ziniitikie Baba, uniitikie, mbingu ziitike, nchi itike, mali ziitike, zinifuate. Napeleka jina langu liwe halisi kwao, walione, walitambue, wanijilie kwa jina langu. Mali hazitapotea njia, fedha hazitapotea njia, mafanikio hayatapotea njia, yatakuja kama vile ambavyo Gabrieli aliambiwa nenda kwa Bikira Maria. Gabrieli hakukosea, akaenda kwa mabikira wengine. Na mimi najua mali zilizotamkwa kwa jina lako hazitapinda, zitakufikia. Mema yaliyotamkwa kwa jina lako hazitapotea, zitakufikia. Kila mambo mema yaliyotajwa yatafika kwako. Baba, tusamehe pale tumejiunganisha na mabaali, tumejiunganisha na miungu mbalimbali, tumekuwa najisi na tumekuwa ubatili, tumetoa sadaka na makafara mbalimbali sehemu mbalimbali, hata sisi wenyewe au kupitia wenzetu. Tumeenda kwa miungu kwa njia ya waganga, tumefanya maagano na matambiko, tumeweka maagano ya miungu ya kike na ya kiume, tumeweka maagano miungu ya katika maji majini, tumesimama na katika mambo na uzao wetu. Leo hii twaomba ni neema ya kutubu ikawe juu yetu. Tufunulie Baba ni nini kinatukwamisha, tuambie Baba, tuelekeze vifungo vyetu vyatokana na nini. Naomba kujulishwa vifungo vyangu, naomba mjulishe kila mtu kifungo chake, mjulishe mkwamo wake ni nini, ni kitu gani kinamkwamisha, kwa nini hapati anachotakiwa. Baba, tunaomba tujulishe. Tukishajua tutageuka, tutabadilika. Tukijua, tuonyeshe Baba wapi tunapaswa kugeuka. Kwa damu ya Yesu Kristo, ni roho gani ya mtawala mtu huyu? Ni miungu gani inamshikilia huyu mtu? Ni mikono gani inamtesa? Bwana, ninaomba ukamsaidie kila anayenifuatilia popote alipo, ukamhurumie huu mwaka ambao umetupa, mwaka wa kibali maalum. Hii kibali kimsaidie vile ulimsaidia Nuhu hakuangamia. Naomba na sisi Bwana, mwaka huu tusiangamie, mwaka huu tusifilisike, tusikose mema. Baba, ulimjalia Nuhu, ukamjalia Esta, ukamjalia Yusufu, tujalie na sisi. Tumepita mapito mengi, tumepita maumivu mengi, tumekata na tamaa mbalimbali, lakini tumekutafuta wewe, tunakuita wewe. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio tumaini letu. Turehemu Bwana. Ninahitaji damu ya Yesu, ndiye msingi wa msamaha kwetu. Damu ya Yesu ikamkalie kila mmoja, kila mmoja, damu ya Yesu imulinde. Miungu ikitaka kuleta mashambulizi, nazuia kisasi chochote. Damu ya Yesu ikuzingire, ikulinde dhidi ya miungu yote. Damu ya Yesu ikutetee, damu ya Yesu ikulinde unapotoka na unapoingia. Damu ya Yesu ilinde kila uzao wako. Damu ya Yesu ilinde kitu chochote. Hasira za miungu hazitakudhuru, hasira za wachawi hazikuwezi, hasira za majini hazikuwezi. Damu ya Yesu itakulinda ulalapo, itakulinda uamkapo, itakulinda kila eneo, kila ubaya hautakuweza. Ninakufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kutamkia mema lazima yafike. Afya lazima ije, afya lazima ije, afya lazima ije, mali lazima zije, mali lazima zije, baraka lazima zije.
Pangua kila kilichotengenezwa kuzuia baraka zako, kuzuia mbaraka wako. Lazima waachie njia, lazima waachie njia, lazima mali wazitapike. Waliomeza mali watapike, waliomeza furaha yako watapike, waliomeza amani yako watapike, waliomeza vitu vyako watapike, watavitapika, watatapika, wataviachia. Vitakuwa ni moto tumboni mwao, vitakuwa ni moto mikononi mwao, havitatulia, watatapika, wataachilia kila kitu, maana mbingu imeshuka kutusaidia. Baba ameitika, mbingu imeitika, nchi imeitika, mali zimeitika, zimekuja kwetu, tunazipokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimeamini, nimeamini, nimepokea, nimepokea. Kama umeamini, kama umepokea, sema amina kubwa zaidi. Sema amina kubwa zaidi. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Wakati huu chukua sadaka yako, na wewe uliye kwenye mitandao chukua sadaka yako, weka kwenye namba hiyo inayoandikwa hapo, nikaombe. Chukua sadaka yako kila mmoja. Baba mwema, twashukuru